Don't trust me. You don't trust. Ah, wewe unakuja Ah, babe, babe,
Sasa shida yako ni mimi wacha kunifuruga furuga.
Nitakuua. Yaani nikupee kila kitu duniani.
Wewe Babe.
Wewe wacha kunishika shika.
Nikupee duniani alafu urudi.
Wewe utakuja kuharibu kila kitu. Ah!
Nimekupee ploti.
Hapana.
Nimekununulia nini?
Hapana.
Kijana.
Nikwambia.
Unajua
Unitie bwanangu hapa saizi.
Hata 22 ama 23.
Leave my age alone.
Watu wanataka
Leave my age alone.
Kaa chini mtoto.
Call again.
Sasa call again na mtu ako busy.
Call again.
Mimi na usinipigie kelele.
I say call again.
Mimi usinipigie kelele.
I say call again. Call.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia as we True K TV team. Mi nimesema asanti kwa wale wote wamesimama na sisi yani watu wamesimama na sisi as True K TV na saizi mpaka saizi penye tuko, mi nimesema thank you. I think there's a story tulikuwa tumecover mimi nikiwa na Moffat mahali kwa barabara, tukapata mambo yakichemka pale ati oh, sijui msichana amefanya aje amefanya aje. Huyu msichana amenifuata tu nikama nataka bwanangu, nataka bwanangu. Mimi nikamwambia hatuwezi ongea hapa mambo mingi sana, maybe what we can do, tufanye aje, tuende kwa ofisi. Tukifika kwa ofisi tukae chini tuongeleshane, tuone venye utapata bwanako. Hata nilikuwa nimesahau jina yake. Sasa unaweza tukumbusha tu kwanza unaitwa nani before tuendelee?
Naitwa Maureen Wamboi.
Maureen Wamboi.
Yeah.
Nimekumbuka uliniambia Maureen Wamboi. Maureen, kama mimi ningependa kuuliza ni nini tunasumbuana na wewe unakuja sijui ufanye aje? Nini kinakusumbua sana?
Like mbona ukuje kwa kitu haikuhusu, unakuja like kuimaliza na haikuhusu.
Sasa ni nini hainihusu?
Like mbona uingililie relationship haikuhusu?
Mimi sijaingilia oh, unajua mtu mwenye anaingilianga relationship? Mtu wa kuingilia relationship ni ule mimi nimekuja nika ingia maybe either nakutaka ama nikaleta mtu mwingine pale, nitakuwa nimeingilia relationship.
Mbona utukosanishe?
That is kuingilia.
Mbona utukosanishe?
Mimi niliwakosanisha na nani?
Si, like mbona utukosanishe na my husband? Mbona?
Nyinyi wenyewe ndio mnajikosanisha ama wewe mwenyewe ndio unajikosanisha. Kwanza ningependa kuuliza tu, si kwa ubaya. Unajua vitu zingine mtu anauliza mtu polepole, mnaambiana what is going on ama ni nini kiko. Wewe msichana mdogo unafanya nini na mzee?
Ni babako.
Si babangu.
Kwa inakuuma.
Si eti inaniuma.
Ah ah.
Lakini what are you doing with mzee?
Sio ni business yangu, ni business yako pahali. Kwa kitu like inakuhusu katikati ya hiyo.
So what do you want?
I want my husband back.
Yaani hata huna aibu kuita mzee husband.
I want my husband back.
Sina, na nikisema sina. Si hata nikisema sina, si unajua sina.
Si ni wewe uliituma aende?
Wewe si ungemfuata wakati alienda akikimbia akienda, mbona hukumfuata?
Like
Mbona hukumfuata?
Si nilijaribu kumfuata haku like sikumpata.
Okay. Okay, mimi ningependa tu kuuliza, umesema naitwa Maureen Wamboi, si ndio? Maureen, tuambie tu. Masi ni nani? Na biashara gani iko kati ya wewe na Masi?
Mi sijui nani anaitwa Masi. Masi like sijui nani anaitwa Masi. Tuno like ni my friend. Tuseme tu hivyo.
Your friend kivipi?
Like my best friend. Yeah, inakuhusu na nini hata hiyo mambo? Aha.
Hainihusu.
Haikuhusu hata.
Mimi najua hainihusu, but who is Masi?
Masi is my friend.
Aya, na ni pesa gani mlikuwa mnaongelea? 1.5 million, 2.5 million, ile plot sijui yenye imeuzwa sijui 50 by 100, oh ni commission. Hizo ni nini?
Hiyo ni mambo yetu na my husband.
Pia Aisa,
Mbona unaingililia katikati ya hiyo?
Wacha kunibeba mjinga. Ikwe mambo yako na bwanako, saizi mngekuwa na yeye.
Si ni wewe ulituma tukosane?
Saizi mngekuwa na yeye.
Ulitukuta vizuri, si ndio? Ulitupata vizuri.
Niliwapata vizuri, but you are a cheater.
I'm not a cheater.
If you are not a cheater, Wewe sasa ni wale watu wanakula watu kinyuma nyuma. Unajifanya mzuri lakini you are not good. Uko after something. Ungetuambia tu what are you after?
Nikuulize aje. Si ulitupata tukiwa vizuri. Mbona uliingililia vitu hazikuhusu?
Mimi sikuingililia. We agreed that I sanitize you, I give you 5,000, 5,000.
Uliingililia.
That is 10,000. And you agreed. From there wewe ndo kaanza mambo yako, sijui nini unajiti. Mbona mzae hakupatikana na makosa?
Because like mbona mi swali nataka unijibu, mbona uingililie kitu haikuhusu?
Mimi ilinihusu whereby mlikubali na mkasema tufanye. Kama haingenihusu mngesema hamtaki. Lakini wakati mlikubali, mimi nikaingia kwa story yenu na tukaanza kuulizana maswali, that is where inanihusu.
Itabidi sasa I need my husband back. I don't know ni aje utafanya, but I need my husband back.
Hebu nikuulize, uko na mtoto?
Aizi.
Hauna. And then unaita mzee husband. What if niseme uko hapo ukula pesa?
Ni baba.
Sio babangu na nakataa, nakubali. But ama uko tu pale ukula pesa za mzee.
Hapana, mi sikuli like sa
Ah.
like mbona mimi like mi sikuli do yake first of all. Tunapendana, hiyo ni kitu ingine. Na tena mbona hii vitu zote unauliza iko kitu inakuhusu katikati ya hiyo?
Si eti kuna kitu inanihusu. But mimi nimekuuliza, mbona we unataka kuangamiza mzee? Ndio ubaki na mali yake, si ndio?
Nimekuambia je, hizo mali ama nini ni zako? Hapana, si ndio?
Sio zangu.
Si ni za mzee?
Haya ni za mzee.
Mbona uingililie na sio zako?
Mimi sikuingilia naingilia. Mimi niko hapa aidha kukusaidia ama kusaidia mzee. Wewe uko tu kazi hapa kukulana tu na wazee.
Sasa juu umetukosanisha.
Hata huwezi jua.
Sasa juu umetukosanisha, hiyo ni kutusaidia, si ndio?
Si kuwasaidia, nimesaidia mzee. Juu ulikuwa mmalize. Si ulikuwa umemaliza. Kama tungekaa hivyo bila mission zako zikuwe accomplished. Si ungemaliza mzee?
Me a simple thing nataka kutoka kwako. I need my husband back.
Mimi usiponiambia ukweli simuiti.
Ni ukweli gani unadai?
Mimi Simuiti.
Ni ukweli gani unadai? Ni ukweli gani unadai?
Mimi niambie Mercy ni nani na mlikuwa mna plan kufanya nini?
Si nimekwambia Mercy is my friend.
Unajua mimi ukimuita ndamuongelesha kama mimi, that's kama umniambie ukweli. Ndamuongelesha kama mimi niseme ni aje, fiti uko sawa mzee. Huyu msichana amesema hivi akasema hivi akasema hivi. But ukiendelea kupingana mimi sitamuita.
Fanya aje? Leta mzee wangu back tuongee. Achana na mambo ya Mercy nani nani au wako kando. Hii ni relationship yangu. Yeah. It's my relationship.
It's your relationship.
Yeah.
Acha mimi nikwambie tu ukweli. Mimi si ati niko na issue na wewe, but I'm here to help you.
I need my husband back.
Sasa unaanza kunipiga for nothing.
I need my husband back.
Sasa ukitaka bwanako ni mimi unaletea shida.
Sasa si ni wewe umetukosanisha.
Unajua Maureen, nimedeal na watu wengi kukuliko.
Sikatai, but mbona uingililie kitu haikuhusu?
Sijai
Mbona uingililie kitu haikuhusu?
Si ati hainihusu. Nyinyi mlikubali ikanihusu. Kama hamungekubali ni wasanitize, hii kitu ingekuwa imefika kwenye imefika.
Ulitupata tukiwa vizuri tu kwa barabara.
Eh.
Mbona ukatusimamisha? First of all, mbona uka nini? Ukaingililia?
Nyinyi si mlikuwa mna Wacha kunigonga gonga na hizi vitu.
Nitie bwanangu. Nitie bwanangu.
Wacha kunigonga gonga.
Nitie bwanangu.
Mimi sitaki unishike venye unanishika hivi.
Call my husband.
Hizi picha poa.
And so?
Niheshimu tu kwa heshima zangu.
And so?
So niheshimu tu kwa heshima zangu. Mimi usinishike venye unanishika hivi.
Utafanya? Utafanya nini? Utadu?
Sitakufanya kitu. Mimi usinishike venye unanishika.
Just I need my husband back.
Just give me my respect. Kama unataka bwanako.
Respect iliisha senye ulianza.
Kaa chini tuongeleshane.
Sikai, siketi. I need my husband back.
Maureen, kaa chini.
I'm not sitting down.
So you don't sit down.
I'm not.
Aya, ongea kama umesimama na ukimaliza uende basi.
Call my husband. I need my husband back.
Yaani mimi sitaki kushikwa shikwa.
Unataka kupigwa, si ndio? Kama hutaki kushikwa unataka kupigwa.
Unajua tutakosana.
Tulikuwa tumependana.
Si tulikuwa tutakosana na nikutoe tu hapa.
Tulikuwa tumependana before useme tutakosana.
Sasa Unataka kuniharass?
I need my husband back.
Hebu toka uende.
Siendi.
Toka uende.
I need my husband back.
Take this phone and call my husband.
Maureen, wachana na mimi. Maureen, kaa chini.
Siketi.
Kaa chini tuongee kaa watu wakubwa.
Hey, I'm not sitting down.
Kaa chini.
Saizi mi ni mdogo, mi sio mkubwa. I need my husband.
Kwanza uko na miaka ngapi?
Leave my age alone. Abi?
Umekula za mzee ngapi sasa?
Stand.
Ndio utaki kumpoteza.
Just call my husband.
Umekula zake ngapi?
Just call my husband.
Anajiita ai wasichana wa Kikuyu. Maureen Wambui. Mimi si mtu wa kushikashika venye unanishikashika hivi. I'm a different person. Na bado nakwambia unanikanyaga. Tutakosa
I need my husband back. I need what? My husband back.
mimi tutakosana na wewe.
Tulikuwa tumependana. That is a simple question I'm asking. Tulikuwa tumependana.
Mtu anakujanga kwa upole, noti na wenye wewe unakuja hivi.
Ah, tulikuwa tumependana.
Mimi ndakasirika hapa sasa nikwambie utoke hii nje uende.
Nikikuja na upole iko kitu ita happen. I need my husband back.
Tutakosana na wewe.
Nimeuliza swali, tulikuwa tumependana? Tulikuwa tumependana? Bro, rudisha bro yangu. Ah, leta my husband.
Eh, nirudishe bro yako.
My husband. Bro.
Haya, kaa chini basi, nitamuita.
Sitaki kurudia tena. I'm not sitting.
Ah, weka namba yake hapa. Lakini mimi kunitreat venye unanitreat si eti unanitishia. Yaani mimi nafanya tu nikitaka.
Call my husband back.
Mimi nafanya tu yani kwa sababu nataka kukusaidia. But it's not necessarily that ati mimi sasa ati lazima nimuite.
I need my husband. I don't want to repeat myself again. Just call my husband.
Hata simuiti.
Just call my husband, bro.
Sasa unanisomea.
Bro. Like ni wewe uliingililia kitu haikuhusu, so call him.
Simuiti sawa.
Call him.
Tutakosana na wewe.
Call him.
Kaa chini.
Siketi.
Si ukae chini nimpigie.
Siketi.
Kaa chini nimtafute.
Siketi. For your information, I'm not sitting down. Sit down there.
Okay, hebu nikuulize. Na anti yenye mlikuwa mnaongea tu kuhusu anti yako ni mgani sasa?
Inakuhusu.
Mimi usiponiambia ukweli pia sitamuita.
Inakuhusu.
Mimi usiponiambia ukweli sitamuita. Mimi siko hapa kupembelezana na wewe and you know what you are doing.
Call my husband back.
So you know what you are doing.
Call him back. Call him back. We will talk together. Abi, call my husband.
Directors ni wacha ndio ni namba yako ulikuwa umeandika gani? Andika namba yake.
And hurry.
Nakuanga yani. Lakini sitaki mambo mingi.
Mambo mingi ilianzia penye uliingililia katikati.
Mimi wacha kunisumbua.
Si, nitaacha kukusumbua ukimleta back.
Ako busy.
Call again.
Sasa call again na mtu ako busy.
Call again.
Ah, mimi nami usinipigie kelele.
I say call again.
Ah, mimi usinipigie kelele.
Uh-uh. I say call again. Call again.
Nitakutandika nani? Ah.
Call again. Uh-uh. Call again.
Hii. Tutakosana na wewe.
I say call again.
Sitaki kufungwa wewe.
Call again.
Sitaki kufungwa.
Call again.
Si namba ni mteja, kwa nini? Kwani si mtu ako mteja ama sio ndio umeniandikia hii namba?
Uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Si yako kwa call ingine, si uache amalizane na mambo zake.
Airtel, jambo.
Eh, mimi usiniletee ujinga.
Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa ni wewe unataka kujenga kitu haukubuild.
Mimi nimejenga nini ama nimeharibu nini?
Wewe huoni kitu umeharibu hapo?
Ah ah, nikuulize, wewe venye ulikuwa na mchitu ulikuwa na feel aje?
Ah.
Wewe venye una plan kumumaliza ulikuwa na feel aje? Hata kwa simu yako bado kulikuwa na jamaa, sijui ulikuwa umemsave nani? You have been cheating.
Na kwa nikuulize aje, iko kitu ulibuild hapo?
Nitakupiga tafadhali. Sasa nitakupiga.
Ah, iko kitu ulibuild hapo.
You have been cheating to mzee.
Nimekwambia iko kitu ulikuwa una build hapo.
Una cheat mzee hapa na unajifanya venye ati wewe ni
Nimeuliza swali mzee, huyo mzee ni babako?
ah.
Ah ah, ni babako.
Hata kazi babangu sasa mbona unataka huyo ni mzee rika ya babangu. Mbona unataka kumumaliza?
Ah ah, ni babako.
Siku hizi mnavaa vinguo kama hizi ati ndo mnaanza kunini watu mkiwawekea mdawa ati pesa pesa.
Haikuhusu jamani.
Ala mzee, kama usipokuwa na tafadhali kaa chini we talk. If not mimi nitakutoa hapa.
I say I'm not sitting down.
Kaa chini tuongeleshane.
I'm not sitting.
Sipiganange na wanawake, sitaki kulala ndani mimi.
Mbona Uharibu kitu haukujenga.
Nimeharibu nini? Nimeharibu nini?
Huoni kitu umeharibu hapo?
So wewe unataka utake time ya kwa
Huoni kitu umeharibu hapo?
Sikiza, niko na freedom ya kusimama, sawa?
Huoni kitu unasimama unaenda wapi?
Wacha kunisukuma nikae chini. Si umpigie, si uchukue simu umpigie.
Huoni hakuna wewe huoni.
Si uko na simu yako, this is your phone, mpigie umwambie akuje kaa unataka.
Leave my phone.
Si umpigie.
Nakwambia
Si umpigie na simu yako.
wewe huoni kitu umeharibu hapo, si ndio?
Hakuna kitu nimeharibu, sawa? Hakuna kitu nimeharibu.
Hakuna, eh? Hakuna kitu umeharibu.
Na hatutabembelezana hapa. You sit down we talk. Bwana wako kama atakuja akuje, mzee wako sita bwana. Kuka. Kama atakuja akuje.
Ni babako.
Nitako
Nimekwambia usimuite hivyo tena kaa sio babako. Unasikia?
Unajua mimi nimekuacha tu, sie tunaweza nipiga. Sitaki ku misbehave. I don't like misbehaving.
Really? Really?
Mimi na akili zangu siwezi pigana na mwanamke. But what you have to do, kaa chini.
I'm not sitting.
Na uache mtoto mdogo, uko na miaka ngapi kwanza?
Leave my age alone.
Hata wewe umefikisha hata 22 ama 23 wewe.
Leave my age alone.
Watu wanataka
Leave my age alone.
kaa chini mtoto. Sasa nitakuita mtoto sasa.
Mtoto ni mwenye ananyonya habi. Nimekwambia unitie bwanangu hapa saizi.
Unajua maybe ukinishika unasikia tu venye unataka, lakini mimi nitakunyorosha proper hapa hivi.
Bro, sirudi tena.
Mimi nitakunyorosha proper hapa. Kaa chini tuongeleshane. Si ukae chini. Shida yako ni gani?
Unasimama unaenda wapi?
Nikwambie kitu kimoja. Haufanyi fiti. Kama kazi yako ni kuplani kumaliza mzee na mambo yako ati oh sijui imebaki 1.5 million, 2.5 million, sijui na nini. Jua mtoto unajitafutia malaana wewe.
Sifanyi fiti, iko kitu inakuhusu hapo.
Inanihusu.
Iko kitu inakuhusu.
Mimi kuna vitu zinanihusu mingi sana. Kitu ya kwanza, wewe si mtoto mzuri.
Kaa gani?
Endelea kutingiza kichwa kabisa.
Ni zako.
But remembering that you are not doing good. Kama ulikuwa unafanya vizuri, mbona mzee alikuacha hapa akaenda?
Si because ulikuja kuharibu vitu hazikuhusu. Mbona utusimamishe? Tulikuwa good for a walk, but you na
I walk na uko mission. Mission, si ulikuwa mission. Mungu ni nani? Kwa hii dunia never sikiza, kwa hii dunia usiwahi fanya kitu ukijua ati.
iko kitu inakuhusu. Iko kitu iko kitu inakuhusu hapo. Iko kitu inakuhusu.
Kwa hii dunia usiwahi fanya kitu ukijua haitajulikana. Mission yako saa hizi chini.
Iko kitu inakuhusu hapo katikati.
Ati oh, sijui oh, I've been trying.
Nimekwambia iko kitu inakuhusu hapo kati ya hizo vitu zote.
Oh, sijui mi. Unajua unaniumiza haya.
Really?
Unajua unaniumiza?
Really? Nakuumiza.
Unajua unaniumiza?
Kumbe unaumianga.
Nani?
After kuumiza watu we unaumianga. Ha? Ha?
Toka nani? Enda kaa hapa chini tutakosana na wewe. Nitakwambia kaa chini. Si mimi utanisimamia, kaa chini. Utanisimamia kaa nani? Kaa chini. Tafadhali kaa chini tu.
Call my husband back.
Nitakupiga wewe nani? Kaa chini tu.
Utapiga nani? Utapiga nani?
Kaa chini tuongeleshane.
Utapiga nani? Utapiga nani?
Sitaki kukula. Kaa chini hapa tuongeleshane.
Hey.
Si ukae chini.
Iko kitu nakuhusu.
Kaa hivyo tuongeleshane. Si kupiga kelele hapa ati nyenye nyenye nyenye. Unapigia nani kelele?
Just call my husband.
Tafadhali napigia bwanako simu na sitaki uniletee.
The number you have called is currently busy.
Ako busy sawa?
Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
Sasa umeona kitu umepost.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Umeona?
Sasa yeye ndiye ako busy kwani mimi?
Umeona?
Airtel, Tempo, laini zote zinatumika kwa
Sisi tungekuwa na
So, shida yangu ni gani?
sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
shida yako ni hii. Mbona uliingililia kitu haikuhusu?
Kaa hapa, kama anaongea kwa simu amalize nimpigie akuje muongeleshane, lakini sikunipigia kelele sawa? Just sit here. Kama nitampigia kwa simu nimpata after this.
Kama sitagoja.
Si utoke uende basi. Kama huwezi ngoja, ona mlango na uende. Si utoke uende. Angalia huyu. Nafikiria mimi nakupembeleza ati nikwambie tafadhali kaa umngojee.
Niko kwako. Niko kwako.
If unataka kuongea na yeye umngojee. Na kama hutaki kumngojea, ona mlango na uende.
Sasa umefurahi venye umefanya a good thing.
Si eti nimefurahia na si eti nimefanya vizuri with my own.
Iko pesa ya babako ilikuwa inakuliwa hapo?
Sawa? Hakuna, but why are you planning to maliza mzee?
Iko pesa ya babako ilikuwa inakuliwa hapo?
Kai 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 kai. Aki tutakosana.
Iko pesa ya babako ilikuwa inakuliwa hapo?
Aki wewe.
Mtakosana mkosane na nani? Iko pesa ya babako ilikuwa inakuliwa hapo? Eh?
Kai ya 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 ya. Mova.
Sawa, wacha tukatie tu kamera hapa. Tafadhali my people, sitaki kumess. Sitaki kujipata mahali kwenye sitaki. Wacha tu ningojee bwanake kando ya kamera. Kama atashika simu na arudi, still nitawasha kamera. Na kama hatapatikana ni sawa. But never next time, never kunifanyia ujinga unanifanya.
We.
Wewe.
Unani threaten.
Ndazima tu hii kamera na tukosana hapa sasa.
Unani threaten.
Ndazima tu hii kamera na tukosana.
Unani threaten.
Ni venye sitaki kumiss.
Ah, unani threaten.
Si wewe ndo
We. Stop. I need my husband.
Haya. Mimi sina lingine my people. Acha tupatane tu next time. Juu sitaki kukosea huyu mtoto. Muvazima kamera na mimi Ukijaribu kumisbehave ndakunyorosha before tuwashe hizi kamera tena.
Na mimi sio mtoto.
Siku utarudi kwa hii nini kama mzee bwanaka akifika, utarudi kwa hii kitu kama nimekunyorosha. Sikudanganyi.
Really?
Walai atapata kama nimekunyorosha. Ukiendelea kumisbehave hivi. Naambia tu Mova zime hiyo kamera. Mimi sina lingine, tupatane tu next time. Bye bye.